Mechi ilikuwa tough kidogo. Unajua tunacheza dhidi ya taifa gumu. Kongo sio nchi nyepesi kwenye mpira. Mnaona squad yao wanaita wachezaji wengi wanaocheza ligi za Europe, lakini wachezaji wetu wametuheshimisha, wameonyesha namna gani wanaweza kupambana katika ardhi yoyote. Tulipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia katika ardhi ya nyumbani. Kiukweli Watanzania wengi tulinyong'onyea katika mchezo ule. Vitu vingi havikuwa vimetufurahisha. Lakini tunachoshukuru Mwenyezi Mungu, kocha wetu mkuu ni msikivu. Pamoja na kilio chote cha Watanzania katika mchezo dhidi ya Ethiopia nyumbani, mwalimu alikuwa amesikia kilio cha Watanzania, yale ambayo watu walikuwa wanayahitaji mwalimu ameyafanyia kazi yote. Tukaona mchezo uliofuatia dhidi ya Guinea, tukaenda kushinda kwa matokeo ya 2-1 away. Ule ulikuwa ni msamaha kwa wachezaji, kuwaomba Watanzania msamaha ya kwamba tunaweza kufanya lolote wakati wowote na muda wowote. Poa, tumemaliza mechi ya Guinea, tumeenda kucheza mechi ya Kongo. Kila mtu anajua ukubwa wa Kongo, ukubwa wa squad ya Kongo. Lakini kwenye ardhi ile ya Kinshasa, mwalimu alienda na mfumo mmoja wa hatari sana. Usiwe na haraka, tucheze mpira kwa kujiamini. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kucheza pasi za kwenye njia acheze. Hebu fikiria kikosi cha Taifa Stars, golini huko Ali Salim ni golikipa namba ngapi kwa Simba? Fikirio la tatu. Lakini angalia kiwango alichokuwa nacho Ali Salim kwenye siku ya mchezo wa jana. Nenda kwa fullback wa kulia. Fullback anatoka Azam, fullback wa kushoto Shomari Kapombe anatoka Simba. Nenda ndani double center Dickson Job, Ibrahim Bacca wanatoka Young Africans. Nenda katika kiungo namba 6 Adolf Mtasingwa anacheza Azam FC. Juu yake kuna Faisal Salum ambaye ni Azam na Mudathir Yahya Basi ambaye ni Young Africans. Winga alikuwa anacheza Kibu Denis, winga alikuwa anacheza Clement Mzize Yanga, na yule kule Simba. Striker tu ndio anacheza Braga huko nje ya nchi. Lakini wenzetu ukiangalia Montpellier, sijui Lille, Nice, sijui Crystal Palace, Galatasaray, wamejaza mapro kibao ambao sio asili sana ya Kongo. Utasikia tu bibi yake mzaa dada wa kazi ndio kazaliwa Kongo. Yaani wachezaji wao wengi wamesakasaka kutoka kwenye mataifa ya watu kuja kuwasaidia. Wachezaji ambao walianza kwenye ile squad ya kwanza ambao ukiangalia unasema huyu kweli Mkongomani, Inonga Baka kapteni, Mbemba labda kidogo na Meshack Elia, lakini naye bado anacheza huko huko ugaibuni. Wengi wao pale wanacheza ugaibuni, lakini wachezaji wetu wamejitoa 100%. Wallahi nawaambia mpira unaenda mpaka half time 50-50. Yaani 50 kwa 50, lolote linaweza likatokea. Mpaka muda tumeruhusu bao ambalo tumejifunga kupitia Clement Mzize, na ili ile goli ni la bahati mbaya. Yani alikuwa goli ambalo unaweza ukasema labda kuna position mbaya au labda wametushambulia sana, ni mpira wa kona, imetokea mistake ndogo, tumeruhusu bao. Lakini wachezaji hawakutoka katika tempa yoyote, hawakutoka labda kwamba tayari wana pressure kubwa, wanaweza wakaruhusu mabao mengine. Bado waliendelea kuwa watulivu, waliendelea kucheza mpira mzuri, na so far wametuheshimisha Watanzania kuondoka kuruhusu pale goli 1-0. Wametuheshimisha kwamba inawezekana wakija Benjamin Mkapa, sisi kama mashabiki tukajitokeza kwa wingi pale Lupaso, tunao uwezo wa kuwafunga wale Wakongomani. Yaani kilichowafanya pale washinde wa Kongo ni ile support ya mashabiki wao, lakini kwenye quality ya kiwanja, yani pamoja na kwamba ameleta mapro, yani sisi quality ilionekana tunayo tena kubwa sana. Na hata kama mnaenda kwenye statistics za kimpira utakuta yani pale Taifa Stars kama wamezidiwa ni asilimia 49 kwa 51, sio kwamba labda tumepigiwa pira la asilimia 70 kwamba lani wa Tanzania tuna haki ya kujifungia milango ndani tuogope kwenda Lupaso kwa ajili ya kucheza na timu kama ile. Yaani kama kuna Mtanzania anapenda mpira na mechi kaitizama, una sababu ya kujificha. Yaani wewe unatakiwa sasa hivi unakata tiketi yako, tunakutana Benjamin Mkapa. Pale tunachotaka sasa ni shangwe. Hatuhitaji kwenda pale kama unajiona unakuja pale kusubiria kwa inawezekana iwezekani, unategea, bora usije ndugu yangu. Sisi tunataka mtu ambaye akija pale tunakubaliana, tunashangilia, tunawapa support wachezaji wetu, tutapata matokeo mazuri. Mimi nina uhakika timu yetu ya taifa ni nzuri sana. Tulichokuwa tunakihitaji mwalimu anakifanyia kazi kwa ukubwa mno, yani sio masiala masiala. Yani Hemedi Morocco ametutendea haki wa Tanzania. Timu sasa hivi tunaiona. Kwa mfano haya mashindano ya CHAN yanayokuja haya, Mashindano ya Chani ambayo sisi ndio wenyeji tunayaandaa. Wachezaji wanaocheza kwenye mashindano ya Chani ni wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani. Tizama squad yetu iliyocheza jana, mchezaji alianza wa nje ni Mbwana Samatta peke yake. Ina maana sisi tuna uhakika kuwapa wachezaji support sasa hivi, tukaja kulifanya vizuri mashindano ya Chani. Tusiache timu yetu ya taifa. Mtoto akiunyea mkono usiukate. Nenda kauoshe, mpe maelekezo namna gani anapaswa kutoa haja zake. Tumeshawapa maelekezo wachezaji wetu, wametuelewa. Wallahi mimi nimeona wachezaji wametuelewa kwa vitendo. Sio kwamba wametuelewa kwamba wamesema tumesikia hapo wameenda kula nne. Wametuelewa, wameenda pale wamepiga mpira na mpira umeonekana. Na jana refari pia hakuwa upande wetu. Mtagundua kwamba home advantage imewasaidia sana. Za upande wa timu ya taifa Tanzania zinaenda, ila za upande wa Kongo zilikuwa haziendi. Home advantage pia refari, kama mashabiki tutajaa kwa wingi pale Benjamin Mkapa. Naamini refa na sisi tutampiga pressure nyingine. Hawa Kongo hatutapiga moja kwamba tumerudisha. Sisi tunaenda kulipa kisasi na tutafanya addition ya goli. Yaani Kongo hatutamfunga goli moja kwa bila. Hilo mimi nawahakikishia. Nipo hapa naivaa zamana timu ya taifa. Kongo hatofungwa moja bila. Yaani wewe kama umejiandaa na mambo yako, jua kwamba tunaenda kushangilia magoli ya kutosheleza. 2 kwenda mbele. Yaani lazima tumtie chuma 2 kwenda mbele. Na huyo striker wao anayejifanya anatujua sana. Tukutane Benjamin Mkapa. Tukutane tu Lupaso. Mimi niwaomba Tanzania wenzangu tukutane Benjamin Mkapa mapema, viingilio ni rafiki 2000. Kuna Watanzania wengine ambao wanaweza wakawanunulia wenzao tiketi na tukaingia uwanjani kwa wingi. Japo ni siku ya kazi, lakini hii ni kazi ya kizalendo, ni kazi ya taifa hili. Mama anajitoa kutoa sapoti, rais anafanya mambo mengi kwa mfano kwenye timu yetu ya taifa. Vipi sisi raia wake tuonyeshe kwamba tunaitikia wito? Basi tumeitwa tuitike, tukawape support wachezaji wetu. Asanteni.
Simba.